إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس الذي خلقكم من نفس واحدة وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake. Na hii ndiyo siri ya mafanikio ya mwanadamu. Ndugu yangu katika imani, hakika Allah tabaraka wa taala amejalia yule ambaye atafuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake na akasimama sawasawa katika Uislamu wake, amejalia mtu huyu atakuwa ni aziz, atakuwa ana nguvu, atakuwa ana cheo kwa Allah tabaraka wa taala, na atakuwa ana cheo na kuogopewa kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia yule ambaye ataenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, asifanye yale aliyoamrishwa na akafanya yale aliyozuiwa, Allah tabaraka wa taala anajalia mtu huyu kuishi maisha ya dhiki hapa duniani hapa. Heshima yetu na nguvu yetu ipo katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, wala tahinu wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa, nyinyi ni wajuu bwana, nyinyi ni watu mnaoheshimika, nyinyi mna hadhi kubwa, msinyongeke wala msihuzunike. Lakini hamtonyongeka wala hamtohuzunika, na mtakuwa ni wajuu wenye hadhi kubwa. Allah kaweka sharti, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini wa kweli. Na muumini wa kweli ni muumini anayefuata maamrisho ya Allah. Muumini wa kweli ni muumini ambaye anaacha makatazo ya Allah. Tukishika hapo tukafuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake, tukawa tuna uchungu na dini yetu, tunaumia pale dini inapoguswa na tunafurahi pale dini inaponawiri, bila shaka hatutohuzunika wala hatuwezi kuwa wanyonge, na bila shaka ahadi ya Allah kuwa tutakuwa juu itatekelezeka. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum wala yansuranna Allah man yansuru. Allah atamnusuru yule ambaye anamnusuru. Ndugu zanguni katika imani, hii ndiyo sababu ya sisi tuwe na nguvu Sisi tuheshimike, sisi tuwe na heshima. Hakuna heshima ambapo tutaenda kuitafuta au kuinunua zaidi ya kuikimbilia kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna nguvu mtu anaweza kutupa sisi Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa zaidi ya kukimbilia kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini tukienda kinyume na hivyo, basi tujue kichapo cha Allah tabaraka wa taala kitatuhusu. Ndugu zanguni katika imani, enyi Ahlus Sunna wa Mwanza, hali tuliyokuwa nayo ni adhabu min indillahi subhanahu wa ta'ala, ni adhabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na wala tusitafute mchawi ni nani ambaye ameturoga tukatoka katika hali tuliyokuwa nayo. Tuko katika hali ambayo hatukutarajia kama tunaweza kuwepo. Tusitafute sababu ni nini, nani amesababisha, ni mimi na yule, kila mmoja amesababisha, na adhabu wote sisi tunaipata. Ndugu zanguni katika imani, ngojeni niwape historia kidogo ya Mwanza, jinsi ilivyokuwa kabla ya hii hali ngumu tunayoipitia sasa hivi, kabla ya huu udhalili tunaopitia sasa hivi, kabla ya huu unyonge tuliokuwa nayo sasa hivi. Mwanza miaka 5 nyuma, kabla ya hii miaka 5 ya sekeseke hii, nyuma hapo Mwanza ilikuwa inatolewa mfano wa watu kukusanya zaka na kitengo cha zaka. Watu walijipanga vizuri kisawasawa, matajiri wakawaamini wale wanaopelekea zaka, zaka zikakusanywa kisawasawa. Hakuna mkoa katika Tanzania ambao ulikuwa unakusanya zaka vizuri zaidi ya Mwanza. Mwanza ilikuwa ni kituo kanda ya ziwa cha kueneza Uislamu. Tulikuwa tuna vyuo vizuri vya dini katika huu mkoa wa Mwanza, vimetoa watu aina mbalimbali, wanafunzi aina mbalimbali kwenda kusoma nje mpaka elimu ya juu, wametoka Mwanza. Mwanza walikuwa wanasaidiana, kusaidiana kikweli kweli, walikuwa ni wamoja kikweli kweli. Ilikuwa inajulikana kama mkoa wowote una jambo lake, haliwezi hilo jambo kupita na kuwa zuri kama watu wa Mwanza hawajaliunga mkono. Ndio ilikuwa hivyo Mwanza, lakini sio hii ya sasa hivi tuliyokuwa nayo. Umoja umevurugika, hakuna harakati za dini. Vyuo vilivyokuwepo vyote viko ICU bila istithna. Vyuo vyote vya dini katika mkoa wa Mwanza ambavyo vilikuwa vinatoa watu kwenda kufanya dawa, vyote viko ICU, hali ni mbaya. Shule za Waislamu za Kiislamu sekondari ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zote ziko ICU bila istithna. Usiulize ukusanyaji wa zaka, hakuna. Ilikuwa inaonekana picha nzuri. Ikifika saa 12, angalia wanafunzi wanaotoka kusoma katika vyuo vya Kiislamu. Chuoni unaona mitaa yote inajaa, wana uniform zao nyeusi na nyeupe, wanapendeza, wametoka kusoma dini hiyo. Hiyo picha haipatikani sasa hivi Mwanza. Angalia jioni, wakina mama walikuwa wanaenda kusoma, wanatoka na majuba yao na mabaibui zao na nikabu zao, wanapendeza. Mji wa Mwanza unapendeza, unaonyesha sura ya Uislamu kisawasawa. Hiyo sura huwezi kuipata sasa hivi katika mji wetu wa Mwanza. Ndugu zanguni katika imani, tatizo ni nini? Mchawi ni nani? Tumejikwaa wapi? Lazima tutafute tumejikwaa wapi na tujitengeneze, turudi tulipokuwa. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, amepokea Imamu Abu Daud, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapa ndipo tulipojikwaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad fi sabilillah wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum.
Hapa ndipo tulipojikwaa, tulipofika maendeleo tuliyopata watu wa Mwanza, na ile ghira ya dini na watu kujitolea katika dini, tulipofika tukajisahau, tukadhania ni vitu vipo tu, kumbe hivi vitu vina sababu, vinabakia sababu ikipatikana na Allah anaviondosha pale ambapo tutakapojisahau. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha tabayatum bil'ina, mkiuziana biashara za haramu, biashara za udanganyifu, biashara za riba, hadith wala haraj, ongelea biashara Waislamu wanazofanyiana, kudhulumiana wanavyodhulumiana. Kamari imeshakuwa ni halali, ghishi imeshakuwa ni halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkiuziana biashara za namna hii, wa akhadhtum adhnab albaqar, na mkaridhika nyinyi tu na mifugo yao. Wale wafanya biashara hamu yao kubwa ikawa ni biashara yao tu, na wafugaji lengo lao kubwa ikawa ni ufugaji tu. Waradhitum bizar'i, na wakulima wakaangalia kilimo chao tu. Wataraktumul jihada, mkaacha kuipigania dini ya Allah. Mwanzoni tulikuwa tuna nguvu, tulikuwa tunaogopeka, letu tulikuwa tukilitaka linafanyika biidhni almaula, tulikuwa tuna uwezo huo kwa sababu tulikuwa tunapigania dini ya Allah. Watu walikuwa wanajitolea katika dini hii hapo nyuma kiasi ambacho huwezi kutasawar. Mtu akisimama, kuna msikiti unataka kujengwa, mtu anasema basi niachie mimi nijenge. Kuna mayatima, watu walikuwa wanaenda kuwapa mayatima nyumbani kwao, mpaka ikaja fikra ya kujenga Darul Aitam, kujenga shule ya mayatima kabisa. Jinsi gani watu walivyokuwa wanajitolea katika mji wa Mwanza na jinsi gani walivyokuwa wakiumia katika mji wa Mwanza. Kipindi cha mwezi wa Ramadhani utaona ni namna gani kila mmoja anataka apeleke dai vijijini kupata kufanya dawa. Pita hapa Uhuru utaona natoka kwenye ofisi moja hapa, vijana wanaenda kufanya dawa vijijini, lakini hiyo sura imekosekana. Wataraktumul jihada, na mkaacha kupigania dini ya Allah. Watu wameacha kupigania dini ya Allah. Wale waliokuwa wakijitolea wamerudi nyuma, kwa pesa zao wamerudi nyuma, kwa nafsi zao wamerudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Sallallahu alaikum dhullan, Allah atakusalitishieni udhalili, la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, hawezi kuondosha huo udhalili mpaka mtakaporejea katika dini yake. Wallahi wallahi wallahi, sisi ni madhalili, ahlu sunna ni madhalili, hatuna nguvu, hatuogopewi, tunafanywa tunavyotaka. Tatizo ni nini? Tatizo tumeacha kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala kama tulivyokuwa tukipigania hapo nyuma, mpaka Allah akatupa izza, Allah akatupa izza, watu wakawa wanatuogopa, watu hawafanyi lao, mpaka watu wa Mwanza walipitishe. Mtu anatoka Dar es Salaam kuja Mwanza kwa jambo lake, likikubaliwa Mwanza basi Tanzania nzima limekubaliwa. Sasa hivi ni nini? Ghuthaa ka ghuthai sail. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru bi wahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zanguni katika imani, turejeeni tulipokuwa. Ahlu sunna wa Mwanza, turejeeni tulipokuwa. Angalia vitu vyote vilianzishwa wakati ule, watu wakiwa wako pamoja, wana matatizo ya kibinadamu, lakini walikuwa wako pamoja. Vitu vyote vile vimekwisha, vitu vyote vimeharibika, vitu vyote havina thamani. Hata madrasa zetu hazina thamani tena kama ile thamani ya kipindi kile. Mashindano ya Qur'ani hakuna tena, mahfali za wanafunzi kutakharaji mutawasitu thanawi hakuna tena, mahfali za tahfidhi al-Qur'ani zimekwenda, hakuna tena. Tatizo nini ndugu zanguni katika imani? Tatizo tumeacha kuipigania dini ya Allah. Ukiipigania dini ya Allah, Allah atakupa izza wewe Na ataipa izza hii dini hii. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Allah, Allah naye atakunusuruni na atakuthibitisheni, mtakuwa mna nguvu. Ndugu zanguni katika imani, kila mmoja amekimbilia dunia, na hii ndio alwahn, huu ndio udhaifu, hubbu dunia, kuikimbilia dunia. Huu ndio udhaifu ambao umetukuta leo sisi watu wa Mwanza. Mwanzoni walipokuwa pamoja, lao lilikuwa ni dini, wanavumiliana sababu ya dini. Kweli ana mapungufu yake, lakini hakuna ambaye anaweza kusimamia dini kama yeye. Muache, usidhanie utapata kila kitu. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Allah ndo atakupa utaridhika. Tuvumilianeni kwa matatizo yetu madogo madogo ya kibinadamu, maadamu kuna faida kubwa ya dini inapatikana, tuvumilianeni. Huwezi kusema lazima lazima mimi niwepo hapa, lazima niwepo hapa. Hata kama dini itaenda kufa, lazima uwepo. Wewe ni masuuli, achia, angalia maslahi ya dini. Lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke. Hata kama dini itaenda kufa, watu wasisome dini, lazima atoke. Hapana, hapana, maslahi ya dini kwanza kabla ya maslahi binafsi. Hubu dunia, kuipenda dunia. Tutangulizeni dini kabla ya kutanguliza nafsi zetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira, amepokea al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, taisa abdu al-khamisa, taisa abdu al-khamila, in u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhit, taisa wantakasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi, ndugu zanguni katika imani, tuielewe vizuri na tutoke katika hali hii, kila mmoja aangalie mchango wake katika dini ni nini. Mchango wako wewe katika dini ni nini, kabla ya kumwangalia madhaifu ya mwenzako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema taisa abdu dinar, ameangamia mtumwa wa dinar. Taisa abdu dirham, ameangamia mtumwa wa dirham. Mtumwa wa dinari na mtumwa wa dirham vipi? Hakuna anachofikiria katika kichwa chake zaidi ya pesa. Yuko tayari kufanya chochote zaidi ya pesa, hata kama kuna maslahi ya dini sehemu hiyo, ili mradi hakupewa kitu kidogo kwa maslahi ya nafsi yake, yuko tayari maslahi ya dini yaondoke kwa maslahi yake madogo ya nafsi yake. Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham. Na ndivyo tuko hivi, tunagombana na kufanya hivi sababu ya dinari na dirham, sio sababu ya dini. Taisa abdul khamisa, taisa abdul khamila, in utiya, endapo akipewa sasa fujo zote anazozifanya, akipewa radhiya, utamwona anakaa anaridhika, hata kama dini itakuwa imeangamia yeye haimjali, ili mradi amepewa. Wa in lam yuta, na kama hakupewa, ili mradi dini inakwenda, amekosa maslahi yake madogo tu ya nafsi yake, lakini dini inakwenda hapo na hakupewa. Wa in lam yuta sakhit, anakasirika na yuko tayari, ili mradi anasema namwaga mboga, mwaga mboga, mimi namwaga ugali. Uislamu hauko hivyo. Uislamu tunaangalia maslahi ya dini kwanza kabla ya maslahi ya nafsi zetu. Ndugu zangu katika imani, turejeeni huko tulipokuwa. Kama tulikuwa pamoja, mlikuwa pamoja, mlikuwa mnavumiliana mpaka mkafika hapo mlipofika. Mlikuwa hamna kitu, lakini mkaweza kusimamisha madaris za Kiislamu zinazotoa dini kisawasawa, mkaweza kujenga hiki na kile, mkiwa pamoja, mmevumiliana.
Leo mmefika katika hatua nzuri, kuna wanafunzi wanatoka wanaenda kusoma dini, kuna faida inapatikana katika jamii. Mashule mengine yalikuwa yanadhamini walimu, yanadhamini misikiti, yanajenga misikiti, yanasaidia mayatima. Leo hakuna. Tatizo nini? Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, in utiya sakhit wa in lam yu'ta, in utiya radiya wa in lam yu'ta sakhit. Sio Uislamu huu. Tuangalie maslahi ya dini, vyote hivi tutaviacha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake, mal faqru akhsha alaykum, si ufakiri na kuhofia sana nyinyi masahaba zangu. Mal faqru akhsha alaykum, lakini ninachokuhofia antubsata dunya, msije sasa mkata dunia ikawafungukia. Na kweli dunia imewafungukia, walikuwa pamoja kabla dunia haijafunguka, lakini wana hiki na kile kinaingiza shilingi 2, shilingi 3, dunia imewafungukia. Ndicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alihofia. Fatasabaquha kama tasabaquha, mkaikimbilia hiyo dunia kupata hizo pesa. Na kitu gani mkakimbilia? Kama walivyokimbilia waliokuwa kabla yenu. Fatuhulikakum kama ahlakathum, dunia ikaja ikakuangamizeni nyinyi kama walivyoangamizwa waliokuwa kabla yetu. Sasa hivi tunaangamia ndugu zangu katika imani, kwa sababu tumeacha misingi tuliyokuwa nayo, tumeenda kila mmoja anaangalia dunia, nitapata nini hapo? Hata kama dini itaenda kuzikwa, la yubali, hajali. Unang'ang'ania kukaa hata kama dini itakufa hapo, watu hawakutaki, la yubali, nitakaa hata kama kila kitu kitaharibika, lakini sitoki. Sio Uislamu huo. Huo sio Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, sisi tunafanya kazi kama timu. Huu msikiti kuna timu iko hapa, usione tu upo upo, timu ipo. Tuvumilianeni katika matatizo yetu ya kibinadamu, ili mradi darsa zipo, hutuba zipo, watoto wanasoma, nini inasoma, basi kutoshe hiyo. Hata kama maslahi yako ya kibinadamu utakosa, lakini maslahi ya dini yatakuwepo. Usiwe ni sababu ya msikiti kufungwa, usiwe ni sababu darsa zisiwepo, usiwe ni sababu hutuba zisiwepo, usiwe ni sababu. Lengo ni dini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa aqimis salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.